Endana na dira ya 2050, kwa maana kwamba tunakwenda kidijitali zaidi. Hii ni zaidi ya taarifa za ndege au uwanja wa ndege. Naangalia maeneo mengi, naweza nikasema maeneo mtambuka, naangalia shughuli za uchumi, biashara na utalii kwa ujumla. Kwa kupitia mobile application hii unaweza ukapata taarifa mbalimbali za ndege, lakini pia ukapata taarifa mbalimbali za utalii, vivutio vya Tanzania. Kama unavyojua Tanzania tuna Roof of Africa, Mount Kilimanjaro, kuna mbuga kubwa kama Serengeti, Ngorongoro, lakini pia kuna fursa mbalimbali za uwekezaji, madini, shughuli za uvuvi, kilimo. Kwa hata kwa wawekezaji pia ni jukwaa maalum ambalo unaweza kupata taarifa mbalimbali. Lakini hiyo kama haitoshi, serikali yetu ya awamu ya sita imejidadavua kwenda katika uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo kupitia mobile application hii tunafungua jukwaa la taarifa mbalimbali kwa wadau mbalimbali, uwanja wa ndege, abiria na wafanyabiashara, hata wawekezaji. Sasa hivi kama mamlaka ya viwanja vya ndege tunaendelea kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege, na unajua unapozungumzia miundombinu ya viwanja vya ndege huwezi kuacha kuzungumzia usalama, kwa sababu ndege sehemu kubwa ni usalama. Kwa hiyo kwenye mifumo ya TEHAMA tunakwenda na digital transformation, ambapo tunazungumzia mambo ya cyber security, kuongeza uimara wa mifumo, upatikanaji wa taarifa sahihi, na tunazungumzia facilitation kwa abiria wetu muda wote, usalama wa vyombo.
App hii kwa msafiri lengo lake kubwa ni kufanya huduma iwe seamless, yaani kutokea nyumbani hadi utakapoingia kwenye ndege na kuondoka au kurudi ukiwa unarudi sasa Tanzania, experience yako inakuwa seamless, kwa maana ya kila kitu unamaliza online, unatumia muda mchache as possible, badala ya kupanga foleni sehemu, unaona, badala ya kuomba taarifa kwa kutafuta mtu wa kuongea naye, unaomba direction kufika huku duka fulani liko wapi, au huduma fulani inapatikana wapi. Hiyo yote utaweza kuipata kupitia app yetu. Kwa kifupi, kama teknolojia tu ilivyo, tunalenga kwa app hii kufanya experience ya msafiri iwe rahisi zaidi na iwe ya ufanisi mkubwa. App hii ni ya viwanja vyetu vyote. Kwa hiyo ukiifungua pale utakuta juu kuna drop down menu ambayo ukigusa ile utachagua kiwanja. Mwanzoni kabisa kabla ya kuchagua, kama ume turn on location itakupa viwanja vya karibu. Kama uko Dar hapo ukifungua app utaona Julius Nyerere International Airport. Lakini ukiwa kwa mfano ukiwa Arusha utaiona Arusha, unaweza ukaiona Kia, unaweza kuona Lake Manyara kwenye eneo lile ambalo upo, lakini hiyo haikuzuii kuchagua kiwanja